Baini vyuo ambavyo vinaendesha mafunzo bila kusajiliwa. Na hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la vyuo na hasa vinavyotoa mafunzo ya kompyuta ambavyo vinaendesha mafunzo bila kupata usajili. Na matokeo yake sasa watoto ambao wanasoma kwenye hivyo vyuo wamekuwa wakiathirika kwamba baada ya kumaliza mafunzo vyuo havitoi vyeti, na hata kama vinatoa vyeti vinakuwa vitambuliki na serikali. Sasa hii imeleta changamoto kwa wazazi ambao wanatarajia kwamba wakishalipa ada watoto wao waweze kupata vyeti vile ambavyo vinatambuliwa na serikali. Sasa na sisi tumeanzisha operation sasa ya kupita katika kila wilaya, katika kila mkoa, na hiyo operation itakuwa ni katika kanda nzima. Na kwa kuanzia tumeanzia katika mji wa Mafinga, kwa maana wilaya hii ya Mufindi. Na kama unavyoona ndugu mtangazaji, sasa hiki ni kituo karibu cha tatu. Tumepita zile sehemu zote mbili, unakuta sehemu zingine kumefungwa na hata ile mabango mengine ambayo yalikuwa yamebandika kwa ajili ya kutangaza wameweza kufuta. Lakini nafikiri pia wamepata taarifa kwamba operation hii tumeianza, sasa wameanza kukimbia. Na ukiona kituo cha tatu sasa tunafika hapa, unaona huu mlango uko wazi. Uko wazi, kwa maana yake mtu yupo, maana yake amekimbia. Lakini haya madarasa yanayoendesha mafunzo ya kompyuta yamefungwa. Lakini nafikiri hii bado sisi tutaendelea kupambana nao. Na tutaendelea kupita kwenye vyuo vingine kuhakikisha hivi, lakini baadaye pia tutawaletea barua sasa hata watu waliowakosa za kuwakataza na kuwaeleza kwamba kitendo cha kuendesha kutoa mafunzo bila kusajiliwa ni kinyume cha utaratibu wa serikali na ni kinyume cha miongozo ya uendeshaji wa vyuo vya ufundi stadi ambayo inasimamiwa na VETA. Mfano, kwa taarifa ambayo tunao Mafinga hapa, vyuo viko vingi, havipungui 6-7 kwa hapa mjini. Na bahati mbaya sana nafikiri tulivyoanza chuo cha kwanza, nafikiri wamepata taarifa, wamepeana. Lakini bado kwa sababu tunaendelea, tutaangalia vyuo vingine vinavyofuata. Yaani kwa kweli inaelekea kuna wana network kubwa ya wao kuweza kujua na wameambizana. Sasa kwa kweli wameanza kukimbia na hatuwezi kuwakuta. Wito wangu ni kwamba VETA inahimiza watu, taasisi waweze kwa hata hivyo vya kompyuta hivi tunawataka wafike ofisini waje waombe utaratibu wa namna gani wa kusajili vyuo ili mafunzo wanayotoa sasa yaweze kuwa ni mafunzo ambayo yanakubalika, yaani mafunzo ambayo yanaendana na mitaala ile ya VETA ambayo serikali imeweza kuipitisha. Wakifanya hivi sisi hatuna matatizo, lakini nje ya hivyo manake watakuwa wanavunja taratibu, watakuwa wanafundisha hujua wanatumia curriculum ipi, je, vyeti baada ya kumaliza watoto wanatoa vyeti vipi? Sasa huu utaratibu hauwezi kukubalika, na sisi VETA kwenye kanda yetu hatuwezi kukubali jambo liende kuendelea kutokea.
Kwa kweli vina madhara sio tu kwa jamii, hata kwetu pia, kwa sababu wao wanatoa hii huduma ya mafunzo ya ufundi stadi, lakini hawatambuliki na mamlaka husika. Kwa hiyo hata wale vijana ambao wanakuwa wanapata mafunzo kwenye taasisi hizo pia ni kama wanakuwa wametapeliwa, kwa sababu hata wakipewa vyeti, vyeti hivyo ni vyeti bubu ambavyo huwezi ukavitumia eneo lolote lile. Na kwetu pia changamoto ya hawa ambao wapo na hawajasajiliwa, wao watatoa gharama kwa gharama za chini, watatoa mafunzo kwa gharama za chini kwa sababu hawalipi kodi, hawajasajiliwa, hawaripoti sehemu yoyote ile. Kwa hiyo inaonekana kama sisi ambao tumesajiliwa na VETA gharama zetu ni juu sana, lakini kitu ambacho sio kweli ni kwa sababu wao hawajasajiliwa, kwa hiyo wanatoa mafunzo bila kuzingatia vigezo na masharti. Wao wanafuatilia kabla ya kumpeleka mtoto, wanafuatilia na kujihakikisha kama taasisi au sehemu hiyo anayompeleka mtoto imesajiliwa.
Sio haki, kwa sababu watoto wanaposoma inafika muda wanakuwa hawana vyeti ambavyo vinawasaidia mbele ya maisha yao. Mimi naona ni kwamba kwa kukomesha vyuo hivi inabidi walau kuwe na ile hali ya kisheria ya kuwabana zaidi wale ambao wanatumia njia za mkato, kuwabana hao ambao wanaenda kwa njia za mkato. Mimi ninachowashauri kwamba walau waangalie mapema na kutafiti mapema kabla ya kumpeleka mtoto shule, wapate uhakika kama ile shule imesajiliwa, halafu ndipo wampeleke mtoto. Lakini kama endapo shule haijasajiliwa, kumsomesha mtoto hilo ni kosa,